Unafanya nini wewe?
Achana mimi wewe.
Unasemaje?
Achana mimi.
Maki, mwache.
Unamwagiaje maji mama?
Mwache Maki, mwache.
Unamwagiaje?
Mwache.
Happy birthday mama.
Wewe mbona masiara? Wewe. Jamani, nimejisahau kabisa kama leo siku yangu ya kuzaliwa.
Sawa unajua.
Kweli kabisa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you.
Utatia mate, utatia mate, utatia mate.
Asante.
Sasa hapo mkubwa ndo anaanza.
Wote nimewazaa, wote ni watoto wangu.
Mkubwa. Kwa heshima na taadhima.
The last born siku zote ndo anakuwa kipenzi cha bi mkubwa.
Mziwanda kwanza. Asanteni wanangu kwa upendo mlionionyesha. Najivunia kuwa na watoto wema. Ila hamjanilisha bado.
Oh, sawa.
Hilo kubwa bwana, hilo kubwa.
Tushike mikono miwili tumpishe pamoja.
Okay. Happy birthday mama.
Nashukuru sana. Yaani mzazi yoyote mwanangu anapenda kuona watoto wenye furaha kama hivi, ila ili mnifurahishe zaidi, ukiangalia umri wa kuwa na wenzenu umeshafika mwanangu, na pia inatakiwa hao wake zenu mje muwaheshimu kama mnavyoniheshimu mimi. Ujana leo iwe ndio mwisho. Mmeshafika kwenye umri sasa wa kuwa na wake zenu au wachumba. Sasa sijui mnaniambiaje katika hili, kwa sababu ushafika umri wa kuoa, ushafika umri wa kuoa, lakini ona mwanangu sioni.
Birthday imekuja na mambo mengi.
Wale wa kuwa pita huku pita kule pita kule, sitaki, maradhi ni mengi.
Binafsi mimi niseme tu kwamba kwa swala hilo usiwe na shaka, unaletewa mjukuu na ndoa. Yaani nenda pa pa pa, mjukuu ndoa.
Ndoa mjukuu, mjukuu.
Limeisha.
Mama akiletwa mjukuu hapa, mimi ndo naoa. Mimi siwezi kuanza kuoa wakati brother yangu hajaoa. Kwanza nitakuwa kama namkosea heshima.
Mimi siongei sana.
Sawa. Kwa hiyo hapa anaanza mjukuu au inaanza ndoa? Maana sielewi.
Lolote linaweza likaanza hapo.
Mjukuu ndoa, mjukuu ndoa.
Kwa maana hiyo bado hamna uhakika hapo, si ndivyo?
Mambo. Sondela. Sondela.
Unasemaje?
Mbona hivyo mpenzi wangu? Kuna tatizo?
Naomba uondoke. Toka nyumbani kwetu.
Jamani Sondela, vitu vidogo tu hivi.
Vidogo eh?
Haya basi. Tufanye mimi ndo nimekosea basi. Naomba unisamehe. Nisamehe basi. Unajua leo ni birthday ya mamako mkwe. Umeona eh? Alafu nilisahau kabisa, nilikuwa sikumbuki. Mdogo wangu ndo katukumbusha. Kwa kulikuwa kuna kitafrija kidogo pale nyumbani, chakula kidogo pamoja na kikao kama familia tulikuwa tunaongea.
Yaani unatembea na bahati. Yaani hilo ndo limekuokoa.
Sasa mimi kweli unanikasirikia kisa nimechelewa.
Umenunua bei hiyo? Umeona?
Nzuri.
Njoo basi. Taratibu taratibu taratibu, utamuumiza mtoto wangu jamani. Pole pole.
Sasa si ndo nataka. Asante.
Kwa hiyo sasa, hebu nenda kavae basi tuwahi. Vae. Fanya haraka.
Baba.
Ah.
Habari sasa.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Ah, sijambo kabisa.
Umekuja na matumizi?
Nayo ila kuna kazawadi kidogo nimemchukulia. Nataka nitoke naye kidogo. Kuna sehemu nataka niende naye. Kwa hiyo tukitoka huko nitampatia, haina shaka.
Hapo baba hatutaelewana. Lete 50,000. Nyinyi mwende zenu, wala sina shaka yoyote, lakini mimi shida 50,000. Na sifanyi hayo kwa sababu eti nakugandamiza. Kiumbe kilichoko ndani ya tumbo ndio ninalea hicho.
50.
Hiyo tu.
Ah, mama, hilo si tatizo. Alikuwa
Hewa. Hebu ngoja kwanza nihesabie, maana sio kwamba 50,000 kumbe. Hapa sasa nendeni ruksa.
sawa sawa. Mwambie afanya, maana nimekaa kweli kweli mamangu.
Usijali baba, niachie.
Sawa sawa.
Malkia wangu. Sio kwa kupendeza huko tena shoga.
Mama. Hamna, mbona kawaida tu.
Unaona. Mbona silijui hili shoga?
Si ameleta huyo ambaye yupo hapo nje.
Yaani ndio maana nakupenda mwanangu. Uzuri wako lazima utumie, tule matunda mama. Sasa
Mama. Unajua mami naogopa.
unaogopa nini?
Anataka tutoke.
Atakachokuachia hapo, ukitoka unapata kingine, ukichanganya. Sio mbali. Maisha yetu yanaenda.
Hivi akija akigundua kwamba hii mimba tunamdanganya feki.
Taratibu atasikia. Lakini nalo hilo neno. Lakini hebu niachie mimi. Si unanijua mimi mamako? Ngoja niupige mwingi upande wangu. Si unanijua mzee wa winga ile. Tulia hapo hapo, naenda kumaliza kila kitu. Vijana wa siku hizi wanakuambia namaliza mchezo. Ngoja sasa niende nikafanye mambo yangu. Si unanijua?
Unajua mamangu wewe naye kiboko.
Tulia wewe.
Wewe kipindi cha ujana wako ulikuwaje?
Mama. Yuko wapi?
Unajua baba, wanawake wajawazito wanakuwa wana mabadiliko ya mara kwa mara. Yaani inaweza ikabadilika tu, hali ikabadilika ghafla tu. Ndio kilichotokea ndani.
Imekuwaje tena mama?
Ndio nilichokikuta hapo ndani. Nashangaa tu mtu analia tumbo, sijui nini.
Sasa mimi nina daktari wangu mmoja bingwa wa nani, ngoja ni.
Baba, nishakwambia hiyo ni hali ya ujauzito. Mtoto akigeuka huku, huku kutauma. Mtoto akigeuka huku, basi lazima tumbo litauma. Hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo haina haja ya daktari hapa, kwa sababu ni kitu ambacho kinaeleweka. Wala usihofu baba.
Ah.
Ila tu wewe itabidi uende. Hiyo safari yenu mtapanga siku nyingine. Acha leo mimi ni mhudumie hapa. Usihofu baba. Simu zipo, tutajulishana. Usijali, wewe nenda, mimi nitamaliza.
Mama.
Ah, baba, karibu mwanangu.
Asante sana mama. Shikamoo.
Baba, habari zako?
Kwema.
Kama unavyoona hapa kwema kabisa.
Pita pita huko nikasema nije nipite hapa. Nani na mwenzangu sijui nimemkuta.
Aende wapi? Yupo tu.
Yupo eh?
Atoke na nani? Yupo tu ndani. Ah, ngoja basi nikuitie.
Haya sawa mamangu. Mimi nipo nje hapa.
Haya. Nini? Hela hiyo mwanangu.
Mama? Mama, unajua unapenda hela wewe.
Hasa mwanangu, elimu hatuna. Inatakiwa hapa mjini tuishi kwa akili.
Mama, mbona uko hivyo lakini?
Sasa nikoje? Wewe ndio mtaji wangu mwanangu hapa mjini. Fanya haraka basi. Wewe unataka labda niendeje huko kwa mama zangu? Lazima na mimi ni ulambe nionekane mama, mama Sondela kaingia. Mama la mama.
Lakini mama,
Lakini mama nini bana? Hebu toa huko bana.
lakini mbona uko hivyo?
Kila kitu nimekufundisha lakini huelewi.
Sondela mama. Ah, vipi tena mbona kama unalia? Kuna nini?
Siko sawa.
Niambie.
Sijisikii vizuri kabisa.
Unaumwa nini tena mpenzi? Ha?
Kichwa kinanisumbua, lakini pia mamangu amepata matatizo.
Matatizo gani tena?
Kafiwa na kaka yake.
Msiba? Mbona nimkuta mama kakaa tu hapa anaandaa chakula? Vipi?
Usimuone hivyo, amejikaza tu. Kafiwa na kaka yake. Yaani mjomba wangu mimi amefariki.
Poleni. Poleni sana Sonde wangu.
Sasa hapa ndo tunawaza, yani hali ngumu, hela hakuna, hata nauli ya kumpeleka huko hakuna, aende kuhudhuria mazishi.
Kwani msiba uko wapi?
Tabora.
Ah, okay, Tabora. Usiwe na wasiwasi mpenzi wangu. Kwani nauli kiasi gani?
Shilingi 70,000.
Ah, okay. 70,000? Basi usiwe na wasiwasi. Nikitoka hapa nitafanya muamala.
Sawa.
Basi sawa, naomba uniitie mama, manake nimefika hapa sijajua kama mna msiba. Kwa hiyo sijampa pole wala sijafanya nini. Naomba uniitie mama.
Mama. Mama.
Mama, kumbe mna msiba?
Abe baba. Eh baba, nimefiwa. Nimefiwa baba.
Pole sana mama yangu.
Asante.
Unajua kwa nini? Waswahili wanasema msiba usikie kwa mwenzio. Yes, ukikupata wewe msiba ndo utajua kweli msiba.
Sana baba.
Poleni sana mama. Poleni sana mama yangu.
Asante.
Aliniambia mwenzangu hapa kwamba msiba unafanyika Tabora. Na najua adha ya msiba ilivyo. Kisha kufika msiba lazima uwe una kitu cha kubeba kutoka hapa kufika Tabora. Sasa msiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Natoka hapa kabla sijafika nyumbani nitakuwa nahakikisha nishawafanyia muamala mama yangu. Sawa?
Oh, baba utakuwa umeniokoa maana hilo ndio tatizo kubwa kwangu hapa. Ndio tatizo. Kwa hiyo utakuwa umeniokoa kiasi kikubwa sana.
Basi sawa mamangu, wala msiwe na wasiwasi. Bora mimi niwaache kwanza hapa, mkae. Najua mna mengi ya kujadili kuhusu msiba na hayo majonzi mliokuwa nayo. Acha mimi niwaache mamangu.
Asante.
Haya sawa mama.
Karibu sana.
Asante sana. Sonde. Bye.
Shoga. Basi wewe unanitonya. Sasa mwenzangu unashangaa tu msiba. Kafa nani ghafla hapa?
Kwanza acha leo nimejua hadi kuigiza. Machozi robo yatoke.
Umesahau ulivyoniambia? Uliniambia niwe najiongeza, uliniambia yani niwe mtundu mtundu ili tupate.
Yaani wewe leo naona mwanafunzi kamshinda mwalimu. Haya sasa umemwambia bei gani?
We 70,000.
Eh?
Kwanza hapa subiri kwanza nikwambie. Hapa. Yaani hapa panaitwa hivi. Bendera chuma, malizia.
Mlingoti chuma.
Wewe.
Atakuingia kwenye 18 zangu tu.
Mipira yako naijua.
70. Aye.
Nini tena?
Laki mama, laki.
Bwana. We!
Wamekwisha. Sterling.
Ya kocha wewe.
Mambo ya Tabora.
Nataka kuku wa kienyeji leo mzima mzima.
Nisikilize. Weka mwambie Maki amesema hatoi mpaka umpatie pesa yake. Sawa?
Ndio.
Weka mwambie hivyo hivyo, amesema hatoi mpaka pesa yake umpatie. Maana kuletea mimi biashara za mazoea.
Baba. Unakuaje?
Ah. Poa, vipi mzee? Shwari, nakwaje?
Ah, fresh.
Ah, mzee baba leo lazima nikomae nipate hela. Alafu kuna mtu anataka kunivuruga hapa aje nikope kope aisee.
Kweli baba?
Nimemtimua hapa, namwambia nenda akamwambia mpaka alete hela ndo nimpe.
Sawa, vizuri mwanangu. Biashara hizi.
Inakuwaje?
Fresh.
Shwari.
Nimekuja sasa hivi mwanangu nina vimeo.
Naona kimewaswa. Kapita hapa bosi wako. Nimwambie kijana wako bwana akaenda kutumika.
Ah, sio hivyo sasa ndugu yangu.
Na kuzingua bwana.
Ah, baba hatari. Vimeo vya hatari mwanangu. Sema nimekuja mwanangu hapa nigongeo hili.
Sema undugu kazi kweli.
Ah, ndugu yangu. Mimi nasi najua tunamalizana vipi ndugu yangu.
Poa, nitamtuma dogo akuletee. Wakati naendelea kukufikiria.
Poa basi.
Poa basi namtuma dogo. Ha? Wewe tena na maua yako.
Kuna kazi gani mwanangu zaidi ya kutunza tu maua yangu?
Unayapenda mwenyewe.
Sana za kazi.
Namshukuru Mungu niko salama.
Ndio.
Umeshindaje?
Alhamdulillah mwanangu tuko salama kabisa.
Shikamoo.
Marahaba.
Leo mama nilikuwa na maongezi kidogo yako serious. Siwezi kuongea hapa, inabidi tutulie kidogo.
Yaani unanipa hamu ya kusikiliza alafu unanikatisha mwanangu kweli.
Inabidi tutulie.
Haya sawa, wewe ingia ndani na mimi nimalize malize hapa. Basi tutapata muda mzuri wa kuzungumza babangu.
Basi sawa, mimi niko sebuleni.
Haina shida.
Sawa. Huyu bwana mdogo yupo?
Ameshatoka huyo.
Huyu mwanamke sio nitaanzia wapi?
Nimekusikiliza mwanangu.
Mama, sikuwahi kukuambia kama nina mwanamke. Kuna binti niko naye katika mahusiano kwa sasa. Anaitwa Sondela. Ni msichana mzuri, ana hekima, ana nidhamu, ananipenda, ana kila sifa za kuitwa mwanamke. Mwanamke mzuri sana. Na tuna muda kidogo, ni muda mrefu.
Kwa hiyo namjua vizuri na yeye ananijua vizuri. Kwa bahati nzuri kitanda mama akizai alamu.
Unamaanishaje hapo mwanangu? Sijakuelewa bado.
Ana mimba yangu, ni mjamzito.
Maki. Ujue mwanangu wewe una masihara. Alafu pia umekuwa msiri sana. Eh?
Unajua sijui nisemaje.
Ujauzito wake ni wa muda gani?
Nadhani inafika kama miezi 4 hivi.
Mungu wangu kanisikia kilio changu na maombi yangu. Ule wakati nilokuwa na usubiri kwa hamu mwanangu, hatimaye umefika. Na kingine mwanangu, umemsifia sana huyu binti mstaarabu, ana hekima, lakini umemdadisi vizuri kwamba ujauzito ni wa kwako.
Inawezekana kuna wanawake wengi waongo ambao wanajua kuongopa, lakini kwa Sondela hajawahi kuniongopea.
Sina mashaka katika hilo kwa sababu wewe ndio mlengwa mwenyewe, umenithibitishia mwanangu. Mi nasema tu kwamba nikupe hongera. Na kingine, nahitaji ufanye haraka sana. Huyo binti afike hapa kwetu, tufahamiane, tutambuane vizuri. Na kwa umri wa mimba ni wakati sahihi sasa yeye aanze kliniki.
Mama, kumbe hilo tu. Nilikuwa bado unajua sijamaliza. Ndio nilikuwa naenda kwenye kumalizia kwamba mama, naomba nimlete nimtambulishe rasmi.
Unachelewa sasa.
Wow.
Jamani, boss Kitambi manager.
Umeanza.
Ila kwa kuwa leo nilikuwa na bonge ya issue, yani nilikuwa na meeting moja very special. Yani ingekuwa bila hali yako hii tungeenda kutafuta sehemu nzuri tukakaa.
We.
Kuna kitu nimeongea na mama yangu na amenishauri, nimekiona kabisa ni kitu cha busara kwa mwanaume lijali kama mimi kukifanya. Unajua ni nini?
Nakusikiliza.
Nataka nikuoe Sondela.
Serious? Asante sana mpenzi wangu. Nafurahi sana. Lakini mi siko tayari kwa sasa hivi.
Sondela, maisha ndo haya haya unajua. Sisi ni vijana. Watu sasa hivi wanakufa miaka 23, 24, 25, 26, 27.
Mpenzi wangu, mi sasa hivi naogopa. Naogopa kuingia kwenye ndoa. Wewe unajua changamoto za kwenye ndoa wewe?
Ina maana mimi uniamini?
Hapana, sio kwamba sikuamini, lakini naomba unipe muda kidogo niende kuzungumza na mamangu.
Hapo kidogo umeongea.
Usijali.
Nataka lele watu wale mpunga wale nitachinja ngamia hiyo siku.
We, na ulivyo mlafi.
Mbona leo kama una raha raha kuliko?
Mama, Maki kasema kwamba anataka kunioa.
Yaani hapa masuala ya kuolewa hakuna. Hapa tutafute pesa kwanza, tuweke mambo yetu vizuri, ndoa itakuja tu baadaye.
Ndio maana nikasema hapa ngoja kwanza nimkute mamangu nimueleze kila kitu, maana wewe ndio final say. Sina mtu mwingine wa kumwambia. Wewe ndio unishauri kila kitu na kuachia wewe.
Yaani tena umeniokoa, yaani umeniokoa kweli kweli.
Kwa sababu mfano wewe unaolewa hivi, si una kila kitu kitakuwa hadharani. Hivi vijuso vyetu hivi vilivyoshuka hivi tutaviweka wapi?
Tutaumbuka mchana kweupe.
Mbaya. Akili ya mwisho na kuku. Wewe ukiona umemzungusha huku umemzungusha huku haelewi, kang'ang'ana, umwambie bwana we, mimi hapa nimekatiza chuo. Kwa hiyo naomba unilipie miaka hii mitatu. Miaka mitatu hiyo hela mwanangu, imeingia. Wewe asubuhi ukiamka mama chuo kwenye vigadeni gadeni mle. Kwenye mitandao huko. Mpenzi wangu anasoma jamani. Shauri yako, mimi ndo nakwambia hivyo, wewe jichekeshe hapa.
Narudia.
Mama. Mama.
Abe.
Uko wapi tena mama yangu?
Niko huku bwana.
Nawe tena na kazi zako za nyumbani.
Mwanangu kushakucha tena.
Naona toka hivi.
Kazini.
Kama kawaida naenda kumweshia mtu mizigo yake hapo. Mwenyewe ndio utaona kama nishachelewa.
Sasa mwanangu unaondokaje nguo imejikunja hivyo? Hujajiangalia hata kwenye kioo?
Mama, muda wenyewe upo tena kwanza kujiangalia kwenye kioo, mwanzo kuendelea kwanza kupiga pasi saizi kweli?
Mfanya biashara yoyote anatakiwa awe nadhifu, ni sawa na mfanyakazi mwanangu. Huwezi kutoka hapo unaenda huku kwenye macho ya watu nguo hivi kweli babangu? Hebu vua basi haraka nikakusaidie.
Katai mama, muda mama, hamna muda umeenda mama, sikufichi. Yaani sina muda. Nikisema nikae tena hapa kwanza tena mimi kunipigia pasi, kunifanyia tena issue nyingine. Hamna, siwezi mama.
Na ndio maana mwanangu nasema uoe, umri unakuruhusu kabisa kuwa na mwenzio. Ukiwa na mke ndio kioo chako mwanangu, huwezi kutoka ukiwa hivi.
Mama, hamna, usiwe na wasiwasi. Muda bado, ikifika wakati wa kuoa nitaoa mama. Wewe usiwe na wasiwasi.
Au katika pita pita zako mwanangu hujamuona mwanamke anayekufaa? Kama hujaona mimi nikutafutie mke mzuri mwenye maadili yake.
Hamna mama. Yaani mimi mpaka nipate tabu mama nikupe nafasi wewe uanze kunitafutia mimi mwanamke, hamna kitu kama hiko. Wanawake wapo wengi wazuri. Time ikifika mamangu, wewe utamuona mke wako, wala usiwe na wasiwasi.
Unavyojua kunipanga sasa.
Mimi ndo nakwambia hivyo mama. Haya mama, mimi wacha niende maana naona tunavyozidi kuongea hapa, muda unazidi kwenda.
Sawa mwanangu, mimi nikutakie kazi njema.
Acha mama, acha mimi niwahi. Acha mimi niwahi.
Sawa.
Juma. Iko sawa hiyo. Hapo hapo iko sawa hiyo. Ah, Sonde.
Niambie mpenzi wangu.
Karibu.
Asante, vipi?
Safi mzima.
Mzima, pole na kazi.
Shapoa.
Na mimi napenda angalau nifundishe siku moja niwe na mimi fundi garage.
Utaweza kazi zetu hizi ngumu?
Nitaweza.
Ya kweli. Lakini siku hizi wapo wanawake ambao wanafanya hizi kazi ngumu. Hem, tukae pale, kuna issue nataka niongee na wewe. Sawa. Unajua nini Sondela?
Umenitia nini? Maana umenikurupua huko, nimetoka mbio mbio. Shida nini?
Sondela mpenzi wangu, na jambo la msingi sana nataka kuongea na wewe leo. Unajua nini? Nimechoka kuishi maisha ya ubachela. Nataka mtoto. Nataka kuwa baba. Nataka kuwa na familia yangu.
Sawa, lakini mimi sipo tayari kuzaa nje ya ndoa.
Sondela, jambo la kukuoa kwangu mimi sio jambo dogo. Wewe unajua mimi nakupenda. Usiwe na wasiwasi kuhusu ndoa.
Sawa, lakini naomba muda nikuchunguze kwanza.
Sondela, ina maana muda wote tulokaa mimi na wewe hauniamini? Sonde. Hauniamini kama nakupenda Sondela?
Mimi nakuamini, lakini yaani unaweza kuwa unaongea hapo una flow vitu vyote unavyo flow kwangu, unanipenda nini kila kitu, lakini kutoka hapa ukienda uko na mwanamke mwingine tena.
Sio Max huyo. Sondela. Max mimi mhangaikaji, mpambanaji, tulivu Sondela. Anafanya hivi yote ili kwa sababu nikuoe uwe mke wangu, nizalie mtoto, tuishi maisha mema. Tuishi maisha mazuri Sondela.
Lakini wanaume mnabadilikaga, unajua. Tukifika ndani ya ndoa mnabadilika kabisa. Kwa hiyo Subiri kwanza. Nikaongee na mamangu. Alafu nitakwambia.
Sawa. Sondela.
Alafu kitu kingine nilikuwa na shida na hela.
Na wewe Sondela. Yaani nimekuta mimi hapa na tatizo limekuja hapa. Usinifanyie hivyo. Ulikuwa na shida kiasi gani?
Kweli nilikuwa na shida kama na shilingi 40,000 hivi.
Bahati. Ni pale uliponiona pale. Tajiri ndo katoka kunipa hela muda si mrefu. Ngoja nikuangalie. 40. Yeah, hii zinatosha. Hadi na hiyo. Kwa hiyo basi please naomba ukae. Ongea na mama vizuri.
Sawa, hamna shida.
Mimi najua atakuelewa.
Hilo tu talimaliza.
Baba.
Niambie.
Ah, baba una bahati.
Kwa nini?
Umepishana shemeji yako sasa hivi hapa. Anatoka tu. Wewe ndo unaingia.
Ah?
Hey.
Asi ungemwambia nisubiri.
Ah. Mi babu wewe mimi nakujua. Ukikaaga pale dukani kwako kama kijiti vile, yani akiami, yani kigogo, yani huku wala huku kimetulia.
Sasa tuachane na hayo. Ah, ndugu yangu bwana, kuna maamuzi kidogo ya busara nimeyafikia. Unajua maisha haya yapo mfano kama wa siku. Kuna asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo asubuhi ile ndio sawa mtu unapozaliwa, unapokuwa mtoto. Mchana umekuwa sasa, umekuwa kijana. Alafu jioni ndio unaenda kwenye utu uzima, uzee, finali uzeeni. Kwa hiyo unapokuwa unatoka kwenye ujana unakaribia kwenye uzee jioni huo, unatakiwa uwe makini katika maamuzi ya kila kitu. Kwa sababu chochote utakachokifanya hapo utakuwa umekosea mazima katika maisha yako yote. Ah, bwana, mimi kuna binti nataka nimlete nyumbani pale niwatambulishe.
Ah, wacha wewe. Kweli baba?
Ah, lazima nianze, lazima nikutangulie kwa kila kitu, lazima.
Ah ah.
Yaani ni binti ambaye yani sijui nisemaje, kwa uzuri aliyokuwa nao, heshima aliyokuwa nayo, hekima, yani yule ana vitu vingi, yani kama pilau. Unajua pilau ina iliki, sijui nini, viungo kibao. Ndio yule mtoto alivyo. Yuko kila kitu full package.
Hapo kwenye uzuri. Awe mzuri kweli baba, mimi unanijua. Ukiniletea mavulavula lazima nikumalize.
Kwani mimi nishawahi kuwa na tatizo la macho au kuvaa miwani kwamba macho yangu yana matatizo?
Wala.
Sasa kama sijawahi kuwa na matatizo ya macho, kwa nini nichague kitu kibaya? Baba, mtoto mzuri. Yaani mimi mtoto ana vitu vingi, yani kama pilau. Mtoto mkali. Nakupa hiyo.
Mama, hebu subiri. Unajua ninakuelekea unaenda kuniaibisha wewe. Unaenda kuniaibisha mimi mbele za watu, nichekwe na kila mtu mtaa mzima.
Mwanangu, huko unakoenda uwe makini, na naomba ukae kwa tahadhari, maana lolote linaweza likatokea. Unajua,
Tahadhari? Ndio. Mama, sasa mbona unanitisha? Eh? Yaani badala unipe moyo uniambie mwanangu 1 2 3 ndio kwanza unazidi mimi kunitisha. Alafu leo unaniambia kwamba nikae kwa tahadhari. Sasa nakaje kwa tahadhari?
Unajua sio kukutisha, unajua faida zake za kwenda huko. Yaani utakapofika pale, upande wa mume watakuona wewe ni mjamzito, lazima mapenzi yataongezeka pande zote. Achana na hivi vizawadi vizawadi anavyokuletea mwenzio, lakini mama mkwe ataleta, baba mkwe ataleta. Wewe unajua tutafikia wapi sisi? Na sisi tutakuwa watu katika watu. Hiyo ndio faida ya kwenda huko leo.
Mama, sawa, tunapenda maisha mazuri, tunapenda tuishi nyumba nzuri, tunapenda tuwe na pesa, tunapenda tuwe na kila kitu. Hata mimi napenda. Lakini kwa staili hii tulikofikia, mama, dhambi. Huoni kwa ni dhambi? Mungu anatuona eti.
Unajua mimi siwezi kufeli kwa ajili yako. Yaani siwezi kushindwa kabisa kwa ajili yako wewe. Ninachokuomba, naomba uende. Sisi hatuna kitu. Wewe nimeshindwa kukusomesha, pesa sina. Ina maana tuendelee kuwa maskini tu sisi kwa ajili ya ujinga wako wewe?
Mama, siendi, bora nilale tu.
Nakwambia hivi, na siwezi kushindwa kwa ajili yako.
Mama, yaani bado tujaanza kupika.
Mwanangu usijali, nitaandaa chakula haraka sana. Nilikuwa nimechelewa kidogo, nahitaji kufahamu huyo mkwe wangu anakuja saa ngapi?
Oh, saa ngapi? Sasa hivi mimi kanitoka kunipigia simu hapa, ameniambia niko njiani nakuja.
Sawa. Na pia mwanangu nataka kufahamu anatumia chakula kipi. Naweza nikapika mawali hapa, kumbe mtoto watu hali wali. Nikapika ndizi, kumbe hapendi ndizi. Sasa ni vyema ukaniambia mpenzi wako anahitaji kula nini.
Wewe sana mapenzi yako kwa mkweo. Sasa kwa bahati nzuri mkweo anakula chochote kasoro sumu, mchanga na majivu. Ila chochote kinachonukia yeye anakula.
Unapenda mahoka wewe.
Atajisikia faraja. Basi niko basi.
Sawa. Na pia mwanangu, ukikaribia kufika nipigie simu ili nifanye maandalizi hapo.
Ah, sawa. Basi mimi nipo nje.
Haina shida.
Unajua mwanamke ni kama kiwanda. Kiwanda ambacho kinaweza kuzalisha bidhaa yoyote. Mwanamke akiamua kujenga, atajenga katika kiwanda chake. Mwanamke akiamua kubomoa, atabomoa katika kiwanda chake. Mwanamke akiamua kuzalisha ugonjwa, anaweza kumfanya mtu aumwe. Mwanamke akiamua kumtibia mtu apone kwa kile anachoumwa, mwanamke ana uwezo wa kumtibu. Mwanamke ndio kila kitu. Na ndio maana hata falme nyingi zimedondoshwa kwa ajili ya mwanamke. Watu wengi wamefanikiwa katika maisha kwa sababu ya wanawake. Na unapomfanya mwanaume anakuwa na furaha, hata utafutaji wake wa maisha anatafuta, yani anatafuta akiwa yupo comfortable, hana tatizo lolote.
Ni kweli.
Sondela, sijui wewe katika kiwanda chako, kwangu mimi unataka kutengeneza nini? Unibomoe? Unifanye niumwe? Yaani nini? Kwa sababu mimi nimemwambia mama yangu, wewe leo unakuja nyumbani na kutambulisha, mama ameandaa kila kitu, sijui naenda kumjibu nini. Nashangaa.
Asa Maki mpenzi wangu, mimi sijisikii vizuri, naumwa, siko sawa kabisa.
Sondela, hebu usiwe kama wanawake ambao wanafanya makosa kwa kusingizia ujauzito. Kweli yani. Kweli.
Sasa
Unashomo unaumwa nini jamani? Wewe unaumwa unatembea vizuri mpaka hapo umekuja umekaa.
jamani mpenzi wangu, hivi kweli katika hii hali niliyokuwa nayo nataka nipeleke kwa mamako? Hapa kwenyewe kuja nimejikaza tu, yani natembea kizunguzungu, kichwa chote kinauma. Nataka niende kumdondokea mamako.
Basi jikaze hata kidogo tu basi, twende nyumbani. Kidogo tu jikaze tu.
Basi mpenzi wangu nisikilize, sawa? Acha siku ya leo ipite. Tupange siku nyingine. Tutaenda tu, mamako ataenda kuniona. Ila acha leo niende kupumzika nyumbani.
Angalia vizuri usije ukajikata na chupa. Eh, kweli. Sondela, Haya maisha mpaka lini ya kuja kukutana huko katika vichochoro? Eh? Mimi nilishakwambia nataka nije kwenu nikuoe. Haya maisha ya kuibaiba mimi siyawezi kwa kweli. Eh?
Sawa, mimi sijakataa. Lakini hadi uhame kwenu. Uwezi mimi ukanioa alafu tukaenda kuishi wote nyumbani kwenu na mamako na familia yako nzima na sisi hapo hapo.
Issue ya kukaa nyumbani haiwezekani Sondela. Mimi mwenyewe kukaa na wewe nyumbani haiwezekani. Yaani nikae na wewe mara mama mara nini tuanze kupata tabu, mara umepika hiki mara hivi, mama anasema neno gani hamna. Unafikiri tutakaa nyumbani? Hatuwezi kukaa nyumbani. Mimi lazima nipange. Nipange upande. Nikae mimi, wewe, mara mtoto wetu nini, maisha yawe safi.
Sawa, ila kupanga nako gharama unajua. Unatakiwa ufanye kazi, upate hela, tujenge nyumba. Kwa sababu sasa hivi kwanza mifuko ya simenti imeshuka bei, manondo yameshuka bei. Tujenge nyumba yetu tuishi kwa kurelax. Tafuta hela kwanza.
Sondela, maisha ni kama ngazi. Unapanda hatua moja ndo unasogea. Kwa hiyo nitapoanza kupanga, mimi najua nikiwa na wewe tutajenga. Tutajenga nyumba nzuri, tutaishi. Kwa hiyo issue lazima tuanze tupange, tukishapanga tunakuja tunajenga.
Sawa, lakini naomba ufanyie kazi ushauri wangu.
Sasa mambo si ndo hayo. Ishaisha hiyo. Au unasemaje mtoto? Tuanze tu basi.
Maki, mbona simuoni mgeni? Uko peke yako? Yuko wapi?
Ameniambia yuko sawa. Hawezi kuja leo.
Ina maana anaumwa?
Anaumwa.
Shikamoo.
Marahaba, umeshindaje?
Salamu. Wewe inakuwaje?
Shwari, vipi?
Ujue mwanangu umenikosea sana. Naamini sasa hivi mawasiliano yapo, na kama huyo mchumbako ameamka anajisikia vibaya, angekupa taarifa mapema ili mimi na mimi nisiingie hizi gharama. Kutwa nzima mwanangu nahangaika kupika, nashughulika hapa na pale, najiandaa kumpokea mkwe wangu. Leo unaniambia eti haitowezekana, hayuko sawa. Hivi kweli mwanangu uko serious na hili jambo? Kama leo ni mwanzo tu wa kuja kutambulishana hapa, unaanza kuwa hivyo. Tukija kwa na maandalizi ya harusi, ili jambo litaenda kufanyika kwa uharaka. Hebu niambie vizuri, sababu zilizomfanya asije hapa ni zipi?
Sasa mama, mimi nafanyaje? Kaniambia kwamba sijisikii vizuri na hivyo. Mimi sijapanga ugonjwa. Mimi napangaje sasa ugonjwa? Mimi natamani aje hapa nyumbani, natamani wewe umuone. Si unaniona hata siko sawa.
Mama, wewe mjui vizuri Maki. Mimi ndo namjua vizuri Maki. Wanawake anaopenda Maki. Wanawake fulani hivi wa mjini yani, Maslay Queen yani. Wale wanawake ambao wako kwenye bongomovie yani, kwenye video za wasanii yani wa muziki, ndo wanawake ambao wanaopenda Maki. Na ndo huyo demu ambaye anayekuja kumleta hapa nyumbani.
Ndio ulikofikia huko mwanangu? Kabisa umeshindwa kutafuta mwanamke ambaye mwenye stara zake, unaenda kuchukua wanawake ambao wanaovaa nusu tupu. Sasa toka awali sinisha kuambia kama hutoweza kutafuta mwanamke mwenye heshima zake, niachie mimi hilo jukumu, nikutafutie mwanamke mwenye maadili. Leo hii unataka kuniletea aibu gani hizo?
Maxi, mimi nishawahi kukuingilia katika mambo yako.
Kwani uongo brother? Wewe ndo wanawake unaopenda wewe? Maslay Queen yani, mademu fulani hivi yani.
Wewe inakuhusu nini? Ha?
Kuingilia mimi katika mambo yako kama maslay queen ambaye napenda mimi, wangu wa kwangu mimi, wewe inakuhusu nini? Wewe mbona kuacha na mambo yako? Nishakufika nyumbani hapa nikaanza kuongea issue zako. Tuheshimiane bro.
Yuko wapi sasa?
Haikuhusu.
Yuko wapi?
Haikuhusu. Ah, wewe inakuhusu.
Mark. Mark. Asa maisha gani ndugu yangu ya kununiana? Tutaishi hivi, tutaishi vipi sasa hivi kununiana kila siku? Yaani kukutania kidogo tu ndugu yangu ndio umesusa unanuna. Wewe mangapi unanifanyia mimi, unanitania, unanizingua mimi fresh tu.
Max, naomba uniache. Siko sawa na mambo yangu.
Mambo gani ambayo wewe unayo mimi siyajui kaka?
Hivi kwa ufahamu wako, kile kitendo ambacho umekifanya jana pale mbele ya mama unakiona kiko sawa?
Ulikuwa utani tu.
Yule ni mama, unajua. Yule ni mama. Akisema kitu kinaumba katika maisha yako. Akikuombea jambo linaumba katika maisha yako. Serious. Yaani ni mtu mwenye akili kweli, mtu mzima. Unakaribia sasa hivi kuwa na watoto, mbele ya mama yangu unaanza kuongea vitu ambavyo eti huyu anapenda maslay queen. Kweli? Hiyo ni akili au matope?
Ulivyochukulia wewe ndivyochukulia mimi. Mimi nilichukulia kama si hapa. Na na uhakika mama hajachukulia kama ulivyochukulia wewe.
Basi sawa. Naomba uniache na mambo yangu. Umenielewa? Niache. Halo? Umesema? Nije? Ah, sasa hivi niko njiani. Yaani simu yako mimi nimepokea hapa, niko njiani natembea nakuja. Niko njiani natembea nakuja. Ah, sawa. Kaka. Nyanyuka, nyanyuka, nataka nifunge ofisi yangu.
Oya, unaenda wapi tena babu?
Nyanyuka.
Unafungaje biashara mchana wote huu Maki?
Wewe nakuhusu. Kwani wakati naanzisha nilikwambia?
Sasa si uniachia hata funguo, mimi nipo.
Nisubiri hapa, sawa? Nakuja, nisubiri. Nisubiri bwana. Afu sura yako iweke kwa kutabasamu, si unajua unakutana mkwe.
Wewe fanya haraka.
Nakuja. Sawa. Mama. Mama.
Abe.
Mama. Na bonge ya surprise.
Ushaanza mwanangu, surprise gani?
Surprise. Nimekuja na mkwe yuko nje hapo. Hey, nataka mtu uje basi kufanya usafi jamani.
Hebu subiri kwanza mwanangu. Subiri, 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 subiri. Shikamoo mama. Marhaba. Yaani leo ningekuwa na mchele mwanangu hapa ningeumwaga jamani kama mila ya kwetu. Karibu. Jisikie uko huru mwanangu. Karibu mwanangu.
Unifanyaje hivyo mtoto? Usiwe na haraka.
Mama, kutana na Sondela. Sondela, huyo ndio mamake Mark. Mwamkie. Mwamkie.
Nilishamsalimia nje.
Nimesahau. Sasa basi. Unajua maana Sondela ni nini? Ni bahati.
Sondela, nimebarikiwa kuwa na vijana hawa wawili wa kiume. Leo hii naona kabisa Mungu kanipa bahati ya mtoto wa kike.
Mark yuko wapi?
Mark yuko chumbani kwake.
Mark! Mark!
Utakunywa kinywaji gani mwanangu?
Asante mama.
Hata juice.
Sondela. Umefanya nini hapa nyumbani?
We Max. Mwanangu unakuja unaongea tu, hata kusalimia usalimii.
Mama. Shangaa Sondela. Sondela.
Unajua mama, yani serious nakwambia, ukimchukua Mark ukaenda kumpeleka kwenye mamovie huko, hata igiza tena anaweza akachukua hata award.
Naomba nisikilize tu. Naomba unisikilize. Huyu ni Sondela wangu. Sondela mwanamke wangu. Sondela mwanamke. Wa ndoto zangu Sondela.
Unaona sasa? Ametusikia sisi hapa anakutambulisha anaitwa Sondela, alafu yeye bwana msema.
Mimi najua hamwezi kuniamini. Jana tu mara mwisho nilikutana naye, hayupo kwenye hali hii.
Hebu Max, hebu kaa chini basi nikutambulishe. Sasa bwana, mdogo wangu anapenda sana utani. Sawa? Hebu kaa chini, acha masiala basi.
Siwezi kukaa chini. Sondela anajua kila kitu.
Maki. Ni kweli namfahamu Max.
Sondela. Hivi umejisikia unavyoongea? Umesema una
Na mama, hebu subiri. Unajua nakuelekea unaenda kuniaibisha wewe. Unaenda kuniaibisha mimi mbele za watu, nichekwe na kila mtu mtaa mzima.
Mwanangu, huko unakoenda uwe makini, na naomba ukae kwa tahadhari, maana lolote linaweza likatokea. Unajua,
Tahadhari?
Ndio.
Mama, sasa mbona unanitisha? Eh? Yaani badala unipe moyo uniambie mwanangu 1 2 3 ndio kwanza unazidi mimi kunitisha. Alafu leo unaniambia kwamba nikae kwa tahadhari. Sasa nakaje kwa tahadhari?
Unajua sio kukutisha. Unajua faida zake za kwenda huko. Yaani utakapofika pale, upande wa mume watakuona wewe ni mjamzito. Lazima mapenzi yataongezeka pande zote. Achana na hivi vizawadi vizawadi anavyokuletea mwenzio. Lakini mama mkwe ataleta, baba mkwe ataleta. Wewe unajua tutafikia wapi sisi? Na sisi tutakuwa watu katika watu. Hiyo ndio faida ya kwenda huko leo.
Mama, sawa, tunapenda maisha mazuri, tunapenda tuishi nyumba nzuri, tunapenda tuwe na pesa, tunapenda tuwe na kila kitu. Hata mimi napenda.
Lakini kwa staili hii tulikofikia, mama, dhambi. Huoni kwa ni dhambi? Mungu anatuona eti.
Unajua mimi siwezi kufeli kwa ajili yako. Yaani siwezi kushindwa kabisa kwa ajili yako wewe. Ninachokuomba, naomba uende. Sisi hatuna kitu. Wewe nimeshindwa kukusomesha, pesa sina. Ina maana tuendelee kuwa maskini tu sisi kwa ajili ya ujinga wako wewe?
Mama, siendi, bora nilale tu.
Nakwambia hivi, na siwezi kushindwa kwa ajili yako.
Naombeni mnisamehe. Na kitu kingine, mimi sio mjamzito.
Niliwaambia mimi. Niliwaambia. Sondela sio mjamzito. Kumbe ulikuwa unaniongopea. Nini? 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 Mama. Mama. Mama! Mama!
Mama, mama, mama.
Mama!